Basi nachukua nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa tena ili tukaweze kujumuika pamoja katika chaneli hii Tafsiri ya Ndoto Yako. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda makubwa katika maisha yako. Hivyo karibu sana katika chaneli hii Tafsiri ya Ndoto Yako. Mungu akubariki. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami, huwa napatikana kila siku saa 5 za asubuhi. Pale ninafunza, unaweza andika ndoto yako pale kwenye comment section na mimi nikaweza kukutafsiria. Na pia saa 2 za usiku, saa 2 za usiku pia nakuwa live. Pia unaweza ukaandika ndoto yako na ukapata maana ya ndoto yako. Kumbuka ndoto yako ni ya maana sana. Unapoelewa ndoto yako, basi inakuwa ni usalama kwa maisha yako. Maisha unayoishi leo hii ni matokeo ya ndoto zile ambazo ulishawahi kuziota. Kwa hiyo usipuuze ndoto yako siku hata moja. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, unaweza ukalike, unaweza ukacomment na hata pia kuweza kushare. Na kama usha subscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare, pass, peana ujumbe huko wengi ili wakaweze kusaidika. Hivyo siku ya leo hii, Jumatatu ya leo, ninataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake, ikiwa ni tarehe 21, nataka nimshukuru Mungu. Nataka nikufunze leo hii. Hii sasa ni kwa wale ambao hawajaolewa ama hawajaoa, wako kwenye utaratibu huo. Ndoto hizi nne ambazo unapoziota zinakuonesha kwamba mchumba wako ni adui wa mafanikio yako. Huyo mchumba ni adui wa mafanikio yako. Na ukiendelea na uchumba huo hautaenda mbali. Najua umeshangaa. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii inakuonesha kwamba huyu mchumba wako ni adui wa mafanikio yako. Ni pale ambapo unapoota unaona unapaa, uko juu kwenye hewa, unapaa. Mchungaji, si mimi nadhani ndoto ya kupaa ni zile za kichawi. Sio zote. Kuna wakati unaweza ota unaona unakimbizwa, unaona unakimbizwa, kisha ukaona umeanza kupaa. Inamaanisha kwamba Mungu amekupa kile tunachoita ulinzi ama usaidizi wa kiroho, the supernatural protection, supernatural help, vile utakavyoita. Amekupa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, adui ajapo kama gharika, Roho wa Mungu atainua kiwango, atakuinulia a standard. Kwa hiyo unapoota unapaa. Tena ndoto za kupaa ziko katika vitengo tofauti ambao sitaweza kuzungumzia sasa hivi. Unapoota unapaa, unaona uko juu unapaa, kisha ukamuona rafiki yako, mchumba wako anakuwinda, anakuwinda ama anakushika, anataka kukushika, kukuvuta chini. Basi ndoto hii ni hatari. Wewe unapaa uko juu na unamuona anawindana nawe, anataka akurudishe chini. Basi ndoto hii inakuonya, inakuonesha kwamba huyu mchumba wako ni mtu ambaye hapendi mafanikio yako. Hamna popote mtaenda naye, hawezi kukusaidia kamwe. Siku zote maishani atakuwa ni mwenye kuwa na tabia ya kukushusha chini. Unapojaribu kufanya maendeleo, unapo make progress in life, yeye atakuwa anataka kukushusha chini. Kwa hiyo huyu mtu ni hatari, ni mchawi, ni adui ambaye anaweza kugeuka na akakumaliza. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo na umeiota sio mara moja, unaona inajirudia, unaona anakuwinda, anakimbizana naye, anataka kushusha chini, basi Mungu anakuambia kwamba ondoka kwenye hayo mahusiano, huyu mtu hamtaishi naye vizuri, huyu binti hamtaishi naye vizuri. Sawa sawa. Ndoto ya pili ni pale ambapo unaona uko kwenye uwanja wa ndege, airport, yani airport, Unaona, unaota, unaona labda uko kwenye stendi la mabasi, unataka kuabiria basi usafiri, ama uko kwenye airport unataka kuondoka. Kisha huyu mtu ama huyu binti akasumbuana nawe, kuja kugutuka ndege ishaondoka, basi limekuacha. Ametumika kukudistract, amekusumbua, metatizana tu hadi ukakuta basi lishaondoka na ndege limeenda. Basi nakuonyesha kwamba huyu mtu ni adui wa maendeleo yako. Wakati wote unapoota uko kwenye uwanja wa ndege ni ishara ya kumake progress, yaani unaenda kiwango kingine maishani. Lakini sasa unapomuona kabisa amesumbuana nawe hadi ndege ikaondoka, basi likakuacha, basi huyu mtu ni adui wa maendeleo yako. Mungu anakuonya, huyu mtu kama atakuoa basi hamtasaidiana, basi hamtaenda popote, hamtafanya lolote maishani. Siku zote atataka tu kuwa kikwazo kwa maisha yako. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu anakujali, ndio sababu anakufunulia mambo haya. Ndoto ya tatu ni pale unapoota na mchumba wako. Unaota na mchumba wako, uko naye kwenye gari, mko kwenye gari moja, kisha gari linakataa kunguruma, ama gari linanguruma, alafu baadaye gari linaanza kurudi nyuma, ama gari linachukua a wrong direction, linachukua turn nyingine, inageuka tu. Basi Mungu anakuonesha ya kwamba huyu mtu, huyu dada, huyu ni hatari, hapendezwi na mafanikio yako na hautafanya lolote maishani mkiwa pamoja naye. Mungu anakuambia kwamba hakufai kabisa, hakufai. Mpendwa, kama una habari, hata katika maisha ya ndoa Mungu anahusika. Mungu anahusika kabisa. Mtu atauliza, na mbona kama Mungu anahusika, kwa sababu gani basi aliruhusu nikaolewa na huyu mtu ama nikamuoa huyu dada ambaye amekuwa msumbufu kwangu? Sikiza, ni wewe ndio haukuwa makini. Kabla ya wewe kuingia kwa hiyo ndoa na kufika kwenye makubaliano ya ndoa, kunazo ndoto Mungu alikuonesha, lakini tatizo wewe haukuwa mtu ambaye alitia uangalifu sana kwa ndoto zako. Haukuwa makini. You did not pay attention. Yani haukuwa makini kwa kile ambacho umekiona katika ndoto. Wewe tu ulipumbazwa na mapenzi, ulipumbazwa na urembo wake na kadhalika. Lakini sasa leo hii unajuta. Mungu anahusika sana hata katika masuala ya ndoa. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa ya kwanza kwenye bustani la Edeni. Kwa hiyo anashughulika. Angelitamani sana kuona unakuwa na ndoa nzuri. Kwa hiyo Mungu anakuonesha kwamba huyu mtu hakufai, huyu mtu hamwendi popote naye, huyu binti hakufai, hamwendi popote naye. Kwa hiyo anakualert mapema. Tena anakuonesha kwamba huyu mtu hatakuwa wa maana kwa maisha yako, hatakuwa wa mchango wowote, hatakuwa na mchango wowote katika mafanikio yako ambao utakayapata. Yaani kwa njia nyingine atafanyika adui wa maendeleo yako, atapinga sana kujiendeleza kwako maishani. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana na kumwomba Mungu. Ndoto ya nne, unapoota ndoto hii pia ni hatari. Unapomuona mchumba wako anaharibu vitu vyako vya dhamana. Unamuona anachoma kiatu chako, anararua kiatu, anakata mkufu wako, zile bangles kwa kina dada, anaweza chukua hata pete yenye unapenda, unaona anaiharibu, anaweza chukua heleni zako, unaona anaziharibu. Yaani vitu vyako vya maana, vitu unavyodhamini, Unamuona mchumba wako, ndugu yangu, unamuona ameharibu saa yako, ameharibu belt yako, anaharibu kiatu chako, anachoma vazi lako, shati, t-shirt, ama hata tai unayopenda. Yaani vitu vyako vya maana, hata ama saa zingine unaona documents zako, ama ndugu yangu hata ile kiti unapenda kukalia, unaona kabisa anakichoma ama anairarua. Basi ndoto hiyo Mungu anakuonesha kwamba huyu mtu ni hatari. Utakapomuoa basi amna popote mtakapoenda naye maishani, ila itakuwa ni majuto, majuto, majuto. Ombi langu kwako mtazamaji wangu, wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa, omba, mwambie Mungu, nipe mtu anayenifaa, nipe mchumba anayenifaa. Sawa sawa, Mungu amekuandalia the best. Usije ukaingia kwenye majuto ukaja ukalia baadaye. Basi Mungu wetu akubariki unapofuatilia somo hili kwa makini. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Kama una swali lolote, andika hapo kwenye comment, alafu kisha andika swali lako. Tafadhali fuatilia vipindi ambazo zitakazofuata baada ya hii, utapata jawabu lako nikiwa live. Nikiwa live, fuatilia na Mungu atakujibu. Basi barikiwe sana. Baba, mbariki mtazamaji wangu, naomba baraka na kibali. Muinue kamtendee mema. Katika jina lako Yesu nimeomba. Amen. Basi barikiwe sana. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale Nairobi, Utawala, mahali panapoitwa Githunguri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na kupenda. Amani ya Yesu. Tupatane katika kipindi kijacho. Shalom.